Karibu sana, kisha unazipokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na kubwa zaidi ni katika uhakika, uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani. Hivyo unakumbuka kuhusiana na Gerson Fraga Vieira, mchezaji wa Kibrazil kiungo ambaye kwa kiasi kikubwa alishaanza kukubalika ndani ya viunga vya Msimbazi na kwa kiasi kikubwa pia kwa kiwango bora alichokionyesha, ikiachana na majeraha ambayo yalianza kumkumba kwa siku ambazo zilifuata, lakini zikamsababisha pia kuondoka nchini ama kuweza kuachwa kwa muda kwenda kupata matibabu nchini kwao Brazil. Uongozi wa klabu ya Simba umefunguka kuwa hauna pingamizi lolote la kumrudisha aliyekuwa mkata umeme wa raia Brazil Gerson Fraga Vieira, ikiwa ni kocha mkuu wa timu hiyo Didier Gomes da Rosa atapendekeza usajili wake. Mkata umeme huyo aliyehudumu ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kwa msimu mmoja wa 2019 na 20 alipata majeraha ya goti mwanzoni mwa msimu huu kwa kulazimika kufanyiwa upasuaji wa goti Novemba 25 mwaka jana, ambako Jumatano iliyopita alitakiwa kufanya vipimo vya mwisho MRI kwa ajili ya kutoa ripoti ikiwa tayari amepona au la. Licha ya kumalizana na Simba, Gerson Fraga Vieira ameendelea kuonyesha mapenzi na sapoti kwa klabu hiyo, hususan kupitia mitandao wake wa kijamii wa Instagram mara baada ya Simba kutolewa na Kaizer Chiefs kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fraga Vieira aliwatumia ujumbe wa wachezaji wa Simba uliosomeka: tugange yajayo, najua marafiki zangu wamejitoa kwa asilimia 100, najisikia fahari kuwakilishwa na kila mmoja kwa kazi zangu. Akizungumza kuhusu uwezekano wa kumrudisha mkata umeme huyo, mkuu wa maudhui ya klabu ya Simba Ali Shanri ambaye pia amesema kuhusiana na Fraga, tayari tulifikia makubaliano ya pande zote mbili kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali, lakini hii haimaanishi kwamba hatuwezi kumsajili kwa kuwa yupo katika hatua za mwisho za kupona. Anaweza kusajiliwa na kurejea Simba kama tu atakuwa pendekezo la benchi la ufundi kupitia ripoti ya kocha mkuu Didier Gomes da Rosa kwa kushirikiana na kamati ya ufundi ya klabu hiyo. Ni wazi Fraga Vieira bado anaonekana kuwa na mapenzi makubwa na klabu ya Simba. Hii ndiyo maana mara baada tu amekuwa akitumia ujumbe wa kutumia kheri na hata kuchapisha picha kwenye mitandao yake ya kijamii akiwa na jezi ya miamba hawa soka hapa nyumbani nchini Tanzania. Gerson Fraga Vieira ni miongoni mwa wachezaji alijizolea umaarufu kwa jina lake maarufu la mkata umeme, naye pia hata staili yake ya kushangilia pindi alipopata bahati ya kutia mpira kimiani manyavuni alikuwa akitumia staili hiyo ya kuonyesha ukata umeme. Hii ni moja kati ya nyakati bora sana pia kwake kwa hapa nchini kwetu Tanzania, na mahusus kabisa kufanya vizuri katika michezo mbalimbali aliyopata nafasi ya kuiwakilisha Simba chini ya kocha Sven Vandenbroeck. Mara baada ya kuja kwa kocha Didier Gomes da Rosa, alikuta tayari ameshakwisha kuondoka na makubaliano ya kumwacha kwenda kufanyiwa upasuaji huo mkubwa ambao umweka nje kwa muda wote huo, ndio ambao Simba walidai kwamba waligharamia gharama zote, lakini pia sababu kubwa ikiwa ni kuacha matibabu yafanyike kitaalamu kulinganisha na jeraha kubwa alilonalo. Kile kilichochukua nafasi, lakini kwa kiasi kikubwa pia yale ambayo yalichukua nafasi kwa upande wake, nadhani pia kwa kiasi kikubwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha yeye kuweza kupumzika kwa maana majeraha aliyokuwa ameyapata. Lakini Simba pia akitoa sharti kwamba pindi atakapopona kama kocha atakuwa kwenye mipango yake, basi huenda wakamrejesha tena katika mitaa ya Msimbazi. Mtazamo wako kama shabiki lakini pia mwanasoka ama mwanamichezo ni upi kwenye hili, kwa maana ya Simba wamrejeshe Gerson Fraga Vieira mkata umeme ama waendelee kutafuta wachezaji wengine tena pindi atakapopona? Na juzi tu ndipo amefanyia vipimo vya mwisho kuweza kuangalia, je, ameweza kurejea katika utimamu wake? Ni swali ambalo kila mmoja wetu majawabu ni rahisi sana, kwa sababu ameonekana kuimarika kadiri ya siku zinavyosogea, ukitazamia na kutazama kwa kiasi kikubwa kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwa siku za hivi karibuni. Huyo ni Gerson Fraga Vieira, mkata umeme Brazil, ambaye kwa kiasi kikubwa alifanya vizuri sana hapa nyumbani nchini Tanzania. Namkumbuka goli lake bora kabisa alofunga kwenye mchezo dhidi ya Young Africans kwenye hatua ya nusu fainali Ya michuano ya kombe la FA ama Azam Sports Federation Cup iliyochezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa, likipigwa bonge moja la bao, Simba akishinda 4-1. Yeye ndo alikuwa mfungua ubao wa magoli yale ya Simba katika mchezo huo dhidi ya watani wao wa jadi. Gerson Fraga ameendelea kuonyesha mahaba yake kila picha ambazo amekuwa akishare katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii, amekuwa akiwa na jezi ya wekundu hao wa